Mimi nimekulia mambo bahari nayapenda. Nafasi yangu mtu ambao unaweza kutimiza ndoto yangu tokea udogo kwamba nataka nifanye sailing around the world.
Katika filamu hii tutakuhadithia mambo muhimu kuhusiana na safari ya Nassor Mahruki ya kuzunguka dunia kwa kutumia mashua ya Tanga, na mpaka pale ilipoakhirika safari hiyo kutokana na maradhi ya mlipuko COVID-19 iliyosababishwa na virusi vya korona. Bwana Nassor Mahruki ni mzaliwa wa Zanzibar na ni mtu wa kupigiwa mfano kwa vijana wengine katika mafanikio makubwa aliyoyafikia. Huyu ni kijana shupavu aliyeamua kuungana na watu kutoka nchi tofauti duniani katika mashindano hayo. Hizi ni katika resi ngumu duniani na ni mchezo unaotumia muda mrefu. Ni safari ya miezi 11 baharini. Hakuna na wala haijawahi kutokea mtu kutoka Afrika Mashariki kufanya jambo la namna hii.
Katika mtu wa East Africa nitakuwa ni wa mwanzo kwa kufanya sail hii ya around the world.
Uamuzi wake Nassor wa kuchagua safari nzito kama hiyo unathibitisha ujasiri wake na upeo wake wa akili. Kitendo hicho alichokifanya kinalipa heshima kubwa taifa letu, na sisi tuna wajibu wa kuthamini na kumpongeza sana kijana huyu ili kuendeleza utamaduni wa kujiamini kwa vijana wetu.
Na kama alivyosema, kilichonipa hii confidence ni kwamba nilianza kwanza mambo kuogelea. Jambo la mwanzo nilogopa kujifundisha mimi si kutweka, ni kuogelea. Baada ya kuja kujiamini kuogelea, mambo utoto, nikaanza mambo ya kuvua. Unaona? Ikienda kenda sasa, kwa bahati nzuri hii kazi yangu ya hoteli imeniunganisha mambo ya bahari hivyo hivyo. Kwa hiyo ikawa naanza kufanya mambo ya kuvua, kwa mambo ya sailing. Na nikizungumza sailing nianza kwanza hapa kuvuka hapo kwenda Pemba, nikakizunguka kisiwa cha Zanzibar na boti ndogo ndogo hizi, kisiwa cha Pemba. Rafiki zangu walikuja hapa na boti yao, wakasema wanataka Madagascar, nikaunganisha. Kwa kwanza ile ni first wanaita crossing, ocean crossing. Ni ocean crossing yangu ya mwanzo.
Aliwahi kusafiri kutoka Bermuda, North Atlantic Ocean, kwenda katika visiwa vya Azore huko Ureno kwa kutumia meli ya kiasili inayoitwa Tall Ship.
Alafu baada ya kurudi Madagascar kapata confidence zaidi. Ikawa sana za kunini nafanya mwenyewe mambo ya sailing ndogo ndogo hizi. Mwaka 2012 nikanunua boti ambayo ndio ninayo sasa ya sailing catamaran. Kwa hiyo tena hiyo ikanipa uhamasa zaidi. Kwa nafanya sailing hapa na kuja mjini na Dar es Salaam, nashiriki mashindano ya Tanzcat kwa boti ndogo zile Hobie Cat. Miaka 2016 naona kuna boti kutoka Durban kasikia inakwenda. Mimi nikaenda kule Durban nikaja nayo mpaka Dar es Salaam.
Hata hivyo, Nassor alipofanya maamuzi hayo alikwenda Portsmouth, Uingereza, ili kwa kupata mafunzo maalum ya kuweza kukabiliana na ugumu wa mashindano ya aina hii.
Ambapo tukamteka mwambao wa
Alipata mafunzo ya crew skills kwa muda wa siku 7 baharini. Alipata mafunzo ya offshore sailing and life on board kwa muda wa siku 7 baharini. Alipata mafunzo ya asymmetric spinnaker training and racing techniques kwa muda wa siku 7 baharini. Alipata mafunzo ya team tactics and offshore fleet racing kwa muda wa siku 7 baharini. Mashua aliyopanda. Ijapokuwa vyombo walivyopanda vinatumia upepo wa Tanga, ni vyombo vilivyoandaliwa kwa utaalamu wa kisasa kabisa ili kuweza kukabiliana na bahari kubwa. Katika masuala ya mawasiliano, wanaweza kuwasiliana kwa satellite na kuonekana popote waliko. Wanaweza kupeleka taarifa zozote za dharura Na wakapata maelekezo ya msaada wa kitaalamu.
Kwa hivyo umetofautiana.
Yule young man ulomkuta yule ni msaidizi wa captain.
Ndiyo.
Captain analala pale na yeye analala hapa.
Ah, ndiye. Ah, kwa hivyo hao wao peke yao.
Nassor alijiunga na kampuni inayoitwa Clipper Race mwezi Januari 2018. Clipper Race ni kampuni inayoandaa resi za kuzunguka dunia kila baada ya miaka miwili. Makao makuu yake yako huko Uingereza na imeanzishwa mwaka 1996. Na mwenyekiti wake ambaye ndiye muasisi wa kampuni hii, Sir Robin Knox Johnson, ndiye yule mtu wa mwanzo aliyewahi kuzunguka dunia kwa mashua ya Tanga kwa kuchukua siku 312 bila ya kusimama pahali popote. Mashindano haya yanahusisha nchi nyingi duniani kwa ajili ya kujitangaza, lakini pia wanakubalika watu wenye fani mbalimbali ambao wakipenda kushiriki mashindano hayo. Sio lazima mtu awe baharia. Kuna wanasheria, walimu, wafanyabiashara na hata wale walioacha kazi. Ili kujiunga kuna malipo na kila mtu anahitajika alipie gharama zake mwenyewe. Jumla ya mashua zilizoshiriki katika mashindano hayo ni 11. Majina mengi katika mashua hizo ni majina ya miji, ni katika njia ya kuzitangaza nchi zao. Dare to Lead, Bermuda, Halong Way, Imagine Your Korea, Punta del Este, Qingdao, Settle, UNICEF, Sanya, WTC Logistic na Zhuhai. Kijana wetu Nassor yuko katika mashua inayoitwa Zhuhai ambayo inachukua mabaharia wanawake na wanaume. Kuna vijana wa umri wa miaka 18 hadi wazee wa umri wa miaka 66. Katika mashua hizi kuna aina mbili za mabaharia. Kuna mabaharia wanaoshuka njiani katika vituo vya mapumziko na kuna mabaharia wanaozunguka dunia nzima, circumnavigator. Nassor Mahruki ni katika mabaharia wanaozunguka dunia nzima. Katika mifumo ya mashindano kama haya ya mashua kuna hatua mbalimbali. Kuna mashindano 11, kuna vituo au miji ya mapumziko 15, kuna leg 8, wanavuka bahari 6. Wanaoshiriki katika vyombo vyote ni mabaharia 700. Watatembea jumla ya nautical mile 40,000 sawa na kilomita 74,100 za nchi kavu kwa kuzunguka dunia nzima. Race 1, The Atlantic Trade Winds Leg. Waliondoka Uingereza London, Katharine Docks tarehe mosi Septemba 2019.
And it's lovely to see the teams here now, ready, excited to start out on this round the world adventure.
Walifika Ureno, bandari ya Portimao tarehe 9 Septemba 2019. Walitweka umbali wa nautical mile 1500. Walitumia siku 7 katika Atlantic Ocean. Zhuhai ilichukua nafasi ya 4. Race 2, The Atlantic Trade Winds Leg. Waliondoka Ureno Portimao tarehe 15 Septemba. Walifika Punta del Este, Uruguay tarehe 13 Oktoba 2019. Walitweka nautical mile 5600. Walitumia siku 29 katika bahari ya South Atlantic. Zhuhai ilichukua nafasi ya 6. Walipumzika Punta del Este, Uruguay siku 8. Siku 4 kabla ya kufika Uruguay, Punta del Este, walipata dharuba ya kimbunga iliyosababisha kuchana tanga lao kubwa mainsail na kusababisha kutoka katika mwelekeo wa safari yao.
Safari ilikuwa nzuri sana, lakini pia ilikuwa na kila aina changamoto kwa kweli. Tulianza kupata shwari, tukapata dharuba, tukapata mvua. Katika resi hizi kwa bahati nzuri au mbaya imetokea nambari 6.
Na moja alichangia kutoka namba 6, siku moja kabla kufika hapa tulikutwa na dharuba kali sana baharini na tukachana tanga letu. Baada ya kuchana tanga letu ambalo kama sasa hivi mliona lile pale liko kwa ajili ya damage hivi sasa. Hatuna spidi, tukapitwa, tukalose nafasi mbili, ilikuwa tuko nafasi ya tatu ya nne.
Kila unapofika katika miji ya mapumziko, kuna mambo mengi hufanyika pale: kubadilisha mabaharia na kukarabati vyombo, lakini pia hufanya sherehe ya kutangaza washindi wa hatua ile walomaliza. Kila mji wanaoingia hufanya kazi ya kuelimisha jamii ya mji ule kuhusiana na mashindano kama haya ya kutweka. Hata hivyo, walivyokuwa baharini, Nassor hakuacha fursa ya kuvua samaki wakati wa shuari na kufaidika na samaki wa Atlantic Ocean.
Fish.
Yay.
We are human, horrible, eh?
Msukosuko mwingine uliotokezea katika mashindano haya ni kuanguka baharini mmoja katika manahodha wa mashua iliyoko mbele yao, na ikachukua kiasi cha dakika 20 kumtafuta nahodha huyo, na baadaye wakafanikiwa kumwokoa. Katika vyombo hivi ni lazima ujifunge na chombo muda wote wa safari, na ukigundulikana umepata ajali kwa kutokujifunga unatolewa katika resi. Kwa sababu manahodha wameajiriwa, huyu alianguka alifukuzwa kazi. Kwa hakika ni hatari sana ukianguka baharini kutokana na baridi iliyokuweko huko, ni tabu kupona. Hapa Punta del Este mabaharia waliweza kupata nafasi mbalimbali ya kukutana na watu mashuhuri. Nassor aliweza kukutana na mwanzilishi wa resi hizi ambaye yeye ndiye mtu wa mwanzo aliyezunguka dunia kwa siku 312 mwaka 1968 mpaka 1969.
Leo nipo hapa na mtu maarufu sana duniani, amezunguka dunia kwa kutumia mashua yake inaitwa jina lake Swahili. Furaha yake kubwa sana kuona mtu kama mimi leo nimeshiriki katika mashindano kama haya, na lengo hasa kubwa la kumwomba yeye ilikuwa namuomba maoni yake kuhusu vipi Zanzibar inaweza kushirikiana na Clipper Race kupromote utalii wa vyombo vya mashua ambavyo inasaidia economy ya Zanzibar, lakini pia kwa vijana wadogo ambao ni talent wa mambo ya haya kutumia mashua. Sir, what do you think in Zanzibar, what is an opportunity we have for promoting sailing as a tourist destination?
Well, you have the tradition of sailing. The whole coast of Zanzibar has the tradition of sailing. And so you've got all the people who've got that tradition in themselves, but also you've got such a fabulous coast. I mean, I've sailed that coast, and it's absolutely beautiful. I mean, what a wonderful opportunity for tourism.
Yeah, that's true. And do you think there's any opportunity for promoting new talent, people, kids in Zanzibar, if as long as it will be participated sailing as a sport?
Well, we've taken kids from the townships in South Africa, 30 of them, and we've put them on the Clipper race for just one leg. This summer, 3 of those girls passed their law degrees. There's another guy who was a gang leader. He went off to learn to read and write. The first black in South Africa to get his yacht master, one of ours. All these people, their lives were changed by getting on the boats and realizing that they had potential. So you can take these young people from any country, but it'd be wonderful to take them from Zanzibar and places like Dar es Salaam, Mtwara, Mikindani, Tanga.
Tanga.
Take them on the boats and give them an opportunity to see what their potential could be. Because actually, you open up to them the opportunity of doing anything they like in their lives.
Yep. And hii ni bendera ya Zanzibar.
Tunajiandaa na inshallah tutafanikiwa kwamba iko siku inshallah tutaweza kuja kusponsor Clipper Race katika boti yetu ambayo itaitwa Zanzibar. Jamani, tuungeni mkono tufanikishe.
Katika safari hii walipata dharuba tatu. Tanga la mbele spinika lililojizonga na waya wa mlingoti, na ikawakuta kazi kubwa ya kulizongoa.
Katika 36 hours za mwanzo ilikuwa tunaongoza katika top 3.
Ndiyo.
Kwa bahati mbaya iliyotokezea lile tanga jepesi spinika. Unaona, wakati tunapata dharuba ya pili, sababu tulipata dharuba tatu. Katika dharuba ya pili lilijizonga na waya wa boti. Kilichojitokezea imetuchukua masaa 11 lile tanga kulizongoa. Na ilibidi nahodha na wengineo wapande juu ya mlingoti kujaribu kulifumua kwa sababu hatuwezi kulichana, ni tanga muhimu sana. Wakati ule tunafanya shughuli hizo, ile boti ilikuwa inapelekwa north, inasukumwa na maji. Kwa hiyo kwanza tayari ilikuwa inatutoa katika ile position ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa katika nafasi ya tatu, hata tulipoweza kutoa tanga tulifika nafasi ya 9. Majeraha yalipotokezea pale katika dharuba ndio zaidi ikazidi kwa mambo mazito zaidi. Kwa sababu ikawa tena tunashughulikia kuendesha chombo na tunashughulikia na majeruhi Walioumia wale.
Walioumia. Hapo ndo kuna huyo waliovunjika mbavu ndo kaumia hapo eh?
Ndio.
Kwa hivyo waliumia muda mrefu basi.
Karibu siku 11 kwenye kitanda.
Siku 11.
Na katika watatu wawili hakutoka kwenye kitanda mpaka tumefika hapa.
Hakutoka.
Huyu mmoja alitoka lakini hawezi kufanya kazi, kwa yumo tu pale.
Oh, it's so scary. The waves are so high and it's getting colder and colder every day. You're soaking wet. Everything is wet. When you're on deck, you just try to hold on to things. And I remember this big wave came from behind us. I still remember the weight of it. We just got washed off our where we were staying. For a minute, I was like, am I still on board?
This is chakula cha mwanzo katika wiki tatu.
Katika wiki tatu. Ina maana katika boti mlikuwa hampati portion kubwa kama hii.
Nyama hairuhusiwi nyama.
Nyama kabisa hairuhusiwi.
Hairuhusiwi kabisa kwa sababu ya kutokana na mazingira kule. Vyakula.
Ni safari ya kutumia nguvu hiyo.
Ndio.
Sasa kuna cha diet maalum labda mnapewa ili muwe fit zaidi au?
Ndio. Inakuwa diet maalum na inakuwa chakula ni milo mitatu. Plus kuna coffee, tea na bites kama biskuti, karanga, zile za zabibu, matunda. Kwa sababu wanasema ukisell siku moja unapoteza kama cholesterol 5,000 calorie.
Ndio. Calorie.
Kwa hivyo hizo utakozireplace na nyingine. Kwa hiyo kuhusu chakula hakina mushkil.
Kwa hivyo moja katika faida nyingine ya safari hiyo ni afya.
Sasa.
Kwa sababu kwanza ile umebadilisha mazoea, alafu sasa wale wanaendesha mambo yao kitaalamu, ina maana zile diet zote wanazokupeni za kufanyeni mko fit.
Sasa.
Ina maana baada ya mwaka wewe ukienda kutizama afya yako mtu mwingine bwana Nassor.
Ndio.
Kuna faida nyingine ambazo umeziona?
Faida zipo nyingi sana, ni vigumu kuzielezea lakini moja ambayo nimeiona inakuonyesha umuhimu ya kukaa watu mkafanya kazi pamoja na mkategemeana.
zote,
Na kila mmoja anakuwa na play part. Kwa hiyo sio kwanza sio kitu cha mtu mmoja. La pili, nafsi yako unafika stage unasema siwezi kufanya kutegea kwa sababu nikitegea namuongezea mzigo mwenzangu.
Ndio.
Na inakuja by nature tu kwa Teamwork kabisa.
Teamwork.
Na la pili ni kwamba unaona ule umuhimu kufanya kazi kushirikiana pamoja. Mnakuwa zaidi, mnakuwa connected, mnakuwa kama family.
Ndio.
Kwa hiyo mwenzako humwangalii kama ni mtu wa mbali, unakuwa ni kama ndugu yako. Kwa hiyo sio kwamba mnafanya kazi, lakini pia mnalindana ili asije akaumia au asije akafanya makosa ambayo yakaleta athara aina yote.
Fantastic. Fantastic.
Hivyo kuna wapishi maalum na hawafanyi kazi nyingine, au watu wote wanaingia pale kwenye kupika?
Hapana, nakupa mfano mara moja, mko watu 15, kila group ni watu watano. Sasa group moja inaitwa standby, ambao standby wanakaa pale nilipokuonesha tayari kwa kuhudumia, kwa kupika, kusafisha boti na vyoo na kila kitu.
Ndio.
Group ya pili inakuwa huko juu, ambao ndio inaendesha chombo, na group ya tatu ambao wale wametoka kwenye shift wanaenda kulala, na huo unakuwa ni mzunguko wa masaa 24.
Napokezana.
Sasa kama sisi wakati wa mchana tunafanya masaa mawili mawili, wakati wa usiku masaa manne manne, mnazunguka. Kwa hivyo wewe kama mfano wewe uko katika duty, mimi niko standby, ukitaka chakula, ukitaka coffee nini, mimi nakuletea. At the same time wakati niko standby nasafisha vyoo na kwa sababu usafi ni kitu kimoja ambacho kinakuwa very strict mule. Unaona, kwa sababu ukipata maradhi ya kuambukiza nyote mnaumwa.
Makisio, hali ya hewa ya bahari mnayokusudia kwenda iko vipi?
Sasa hivi tunaenda bahari inaitwa Southern Ocean. Ni bahari kubwa duniani. Baina hapa mpaka tukafika Australia hakuna ardhi, hakuna chochote. Hiyo Southern Ocean ina sifa ya kwamba ina mawimbi makali na upepo mkali, na wanachokisema kwamba ile ni kama pilgrim, kama hija ya sailors. Ukitaka ujijue wewe kama ni sailor mzuri, ucross hiyo bahari Southern Ocean. Kwa hivyo itakuwa kweli kutoka changamoto. The advantage ni kwamba tayari tushapata kidogo picture what itakuwa vipi. Kwa hiyo tayari tushajiandaa ki psychological kabisa na nafikiri tutafanya vizuri.
Natumai tena mimi.
Hata kama Nassor ni mtu jasiri sana, kwa upande wetu watu wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, tunahitajika kumwombea na kumpa moyo ili apate nguvu zaidi ya kufanikisha safari nzito kama hii. Hata hivyo, walijitokeza Wazanzibari kumuunga mkono ndugu yao huyo kumfuata Afrika ya Kusini, na wameweza kukaa naye kwa karibu katika kipindi chote cha mapumziko.
Sisi tunatokea Zanzibar. Sisi tu ni marafiki wa karibu sana wa Sheikh Nassor, ni ndugu yetu kwa kweli. Tumekuja hapa kumsupport katika mashindano yake haya ambayo yanaitwa Clipper Race. Sisi tunamuencourage amalize, kwa sababu kumaliza kwake haitakuwa furaha yake pekee, itakuwa ni furaha yetu sote vile vile, na hasa kwa Zanzibar.
Tutamletea salamu kwa niaba ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wizara yetu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kwa cha msingi Nassor asivunjike moyo, ameshaamua na hii ni sehemu ya ndoto yake, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa upande wake na ataweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni kusonga mbele tu.
Na kwa kweli nimefarajika sana kuja Cape Town kwa ajili ya kumsupport kama ndugu yangu, kama Mzanzibari mwenzangu na kama Mtanzania mwenzangu. Nassor ni mtu ambaye anapenda mchezo na ameweka nia kwamba atamaliza, na sisi tunamwombea kila la kheri amalize, na najua kwamba Nassor he can finish.
Yes.
So I wish him all the best, brother. Tuko pamoja and inshallah Mungu akijalia Uingereza tutakuja kukupokea.
Okay, good point.
Na kilichomfanya nije hapa kuja kumuona baada ya kusikia jambo alilolifanya ni jambo kubwa ambalo sikufikiria katika akili yangu kwamba kutakuwa na mtu Mzanzibari anaweza akashiriki hilo jambo.
I'm coming from England, asili yangu ni Mzanzibari. So I've come to Cape Town to witness history in the making.
Alhamdulillah kwamba nimepata nafasi hii katika uhai wangu kuona kijana wetu ambaye ni kijana sawa sawa na mtoto wangu huyu, anazunguka dunia ndani ya chombo, ndani ya bahari, yuko juu, ni sehemu ndogo, haifiki hata futi 30. Huyo mtoto kazaliwa kwenye visiwa, mimi sishangai anafanya. Unajua kwetu sisi kama Wazanzibari hii ni tunu, mimi nasema tunu ya taifa, tunu za taifa, vijana kama hawa wanaojitolea.
Yes, hii ni fursa adhimu. Sisi tumekuja hapa Cape Town kwa ajili ya kumuunga mkono Nassor kwa kile alichokifanya.
Nimepata faraja kubwa sana kuona ndugu zangu kama hivi. Najisikia niko nyumbani kabisa. Asante sana.
Na tunamwombea Mungu aendelee na safari nzito aliyokuwa nayo huko mbele.
Kila la kheri. Asante brother. Asante.
Mwamko kama huu wa kimaendeleo binafsi unahitajika sana kuendelezwa kwa vizazi vijavyo ili tulikuze taifa la watu wabunifu na taifa la watu majasiri.
Amazing.
Bahari hii ni katika bahari kubwa na inayosifikana sana na mabaharia wengi kwa vishindo vyake vya mawimbi makubwa, baridi kali na vimbunga. Siku ya kuondoka Cape Town, vyombo viwili vilipata ajali. Visit Sanya na Punta del Este viligongana mara baada ya kuondoka bandarini, na ilibidi virudi kwa ajili ya marekebisho na kusababisha kuchelewa kuondoka kwa vyombo hivyo. Pia siku ya sita baada ya kuondoka Cape Town, chombo kimoja kinachoitwa UNICEF kililazimika kugeuza safari yake na kurudi nyuma baada ya mmoja wa mabaharia kuumwa sana, na chombo kilielekea Durban kwa ajili ya kumpeleka baharia huyo kupata matibabu. Pia na katika vishindo vya bahari hiyo vya Southern Ocean imesababisha kung'oa usukani wa mashua moja katika mashua zilizoshiriki resi hizo.
Walipigwa na wimbi, wimbi
Ile misukosuko waliopata katika bahari iliyopita Southern Atlantic Leg 2 uliwapa funzo kubwa na kujirekebisha katika baadhi ya makosa. Ingawaje mabaharia wanasema hata ukijitayarisha namna gani, bado maumbile ya bahari, Mother Nature, bado yanakuwa na changamoto zake.
Baada ya wiki moja, leo ndo mara ya mwanzo tumepata jua. Siku zote katika siku 7 za katikati ilikuwa baridi kali sana, mvua nyingi sana na mawimbi kuanzia mita 6 mpaka mita 7. Tunatarajia kupata siku kama leo, labda kuanza kesho hali itarudi tena ya upepo, lakini kwa hakika tripu hii tulipata vishindo vikubwa sana kama tulivyotarajia.
What do you feel?
Cold.
Why?
Because we are on Southern Ocean. Very, very cold. Nipo magharibi mwa Australia, tumefika jana kutoka Cape Town, ambao safari yetu imechukua kama siku 24. Leo ndio ilikuwa ni siku ya preparation kwa ajili ya kujiandaa na safari kesho. Safari yetu kesho tutaondoka hapa magharibi mwa Australia kwa kuelekea mashariki mwa Australia. Kwa maana nyingine tutasherehekea Christmas na New Year tukiwa baharini. Na leo tuko katika maandalizi ya mwisho kabisa, tulikuwa na mkutano na tunajiandaa kesho saa 5 tunaanza safari kwa kufanya mazoezi ya racing, alafu saa 9 juu alama za huku tutaanza safari yetu.
Moja katika changamoto za mashindano haya ni kupita sehemu isiyo na upepo, yaani shwari. Zuhai walipita katika mwambao wa pwani na kukutana na shuari na kusababisha kukosa nafasi yao ya tatu hadi kufikia ya 9.
We can go all night, so don't be shy. I'm about to blow your mind.
Hey, welcome to North Queensland.
Yeah. Well, thank you very much.
So you ready to go jump from an aeroplane today?
I'm ready.
That's awesome, man.
Yeah.
Where are you from?
From Zanzibar.
Zanzibar.
Tiny small island, beautiful island.
I've heard of it. I'd love to visit there one day.
Okay. You should.
Well, maybe that's on the bucket list.
Yep.
Well, mate, welcome to Airlie Beach Skydivers. It's a beautiful day here today. There's our aeroplane ready to go. Anything you want to say to your friends or family before we head off?
Well, I just want to say Hakuna matata.
Hakuna matata.
And yeah.
All right, brother. High five.
High five. Woo.
Let's go.
Hop in, cause the car ain't rented and you can't see me cause the window tinted. Anything you want, girl, go get it, cause the car Master P got no.
Dance, mash it up, I'm stepping at the dance. Give me the thing and make me light it up.
Leo ni siku ya saba tukiwa tulipoondoka kaskazini mwa Australia. Kwa bahati mbaya au nzuri, shwari kubwa mno hivi sasa. Tumelazimika kwamba tutumie mashine kwa muda wa masaa 24. Bila hivyo tutakuwa hatuwezi kufika.
Maisha ya Nassor katika mashua. Moja katika faida ya safari kama hii ni kubadilisha maisha uliyozoea, na hapa tutaweza kuona maisha ya Nassor katika mashua.
Kwa sababu ukiwa off 4 hours, masaa 4 unakuwa unafanya kazi.
Maisha katika mashua ni aina yake.
Unakuwa full gear, upo hapo.
Kila jambo linafanyika kwa muda wake na mipango mizuri.
Ndio.
Unaona mimi banki yangu ilikuwa hii hapa.
Kwa hivyo kitanda kimoja mnalalia watu wawili kwa kupokezana.
Wawili kwa kupokezana.
Hakuna kitanda kimoja cha mtu mmoja.
Hamna.
Very good.
Hii ndio kama safe yako, sababu saa nyingine umelala humu, unapigwa mwizi na kutoa kabisa. Watu wamevunjika viuno kwa hii.
Do.
Inatoka by surprise.
Ndio.
Unaona? Na katika hii boat iko very basic. Lakini you get all you need it.
Ndio. Mambo muhimu yote yame.
Hamna fridge. Hii ndio fridge natumia kwa vitu baridi baridi.
Hii ndio friji.
Na hapo ndani navigation pita ndani.
Huku navigation huku. Na wewe unajua vitu vyote hapa kazi zake lazima ujue.
Lazima ujue. Lazima andiko tu. Lakini ni aghlabu si mambo makubwa, na hii betri unakuwa unaangalia ikifika kama sasa 24.2 inatakiwa charge.
Battery.
Kwa sababu unatumia betri tu ya mambo ya communication, hatuna umeme.
Solar.
Na hamna solar, tuna charge by generator.
Ndiyo. Mnachaji by generator. Kwa hivyo generator natumia mafuta hiyo.
Of course.
Sema labda generator yake si kubwa.
Sio kubwa, nitakuonyesha. Na hii ndio inakupa information kama sasa wind, una direction hapa ni 114, unaona apparent wind na position yetu hii hapa.
Ya GPS.
Sasa water speed inakuonyesha, GPS speed inavyoenda hivi inakuonyesha, ushafahamu?
Ndiyo.
Inakupa all information na unatakiwa kila wanawa unaona kama hii nimejaza mimi handwriting yangu hii. Kwa hivyo kwanza unajaza hii ni legal document, kama kitu cha ajali, hii ndio ina insurance, inaeleza kila kitu. Kwa hivyo hii inakwamba coordinator, inakwamba compass course, alafu kuna true course, unapata information hizo unaandika hapa.
Ndiyo.
Unaona? Alafu mwisho unatakiwa usign. Unaona? Kwa sababu initial name yangu hapa Nassor.
Ndiyo.
Ina maana hizi zote tatu nimejaza mimi. Na comment nimeandika Nick on the mask trying to sort out our spinnaker. Jamaa kwenye mask kwa muda masaa 1, 2, 3, 4 ananing'inia, kuna bahari chafu kwenye mask mlingoti ule.
Ndiyo.
Kwa hiyo una fill it, unaandika battery voltage. Ikifika 20, niko katika duty ya Mother Watch ambayo itadumu masaa 24. Mother Watch, mimi na mwenzangu leo wajibu wetu mkubwa ni kupika chakula cha watu 19 ambao tunawapikia breakfast, tunawapikia chakula cha mchana na dinner. Na kazi yetu kubwa ni kupika chakula. Kama sasa hivi tunaona tunafanya maandalizi. Hii hapa ni beam za vibati, hii hapa ni sardini, hizi hapa pasta, hizi hapa tomato. Watu wakitaka kofi, kahawa, kazi yetu kuwapelekea, kuosha madishi, kuosha jiko ili kuhakikisha 100% chini ya 100 liko very clean.
Right? Or just do one at a time. Or
Hey Paul, our chef.
But that is what happened. When Ina and I opened a can of tomatoes, it was like beef stew.
Okay, sasa hivi tushasavu chakula cha usiku. Sasa hivi kilobakia naanza kuosha vyombo. Hivi sasa tunatayarisha mikate kwa ajili ya kesho asubuhi. Okay, asante sana.
Una matata Chef Nassor, na inakuwa kila baada ya wiki moja au siku 9 mmoja wetu anasafisha choo. Leo ni zamu yangu, ingawa na majukumu mengine, na hichi choo kinasafisha mara 5 kwa siku. Kina ukubwa wa futi 2 kwa futi 3 na watu 19 wanategemea choo.
In that obsidian reflection, and all our waters drain away in the opposite direction. When the song of sirens drives you mad, shove earplugs in your lug hole. And next time.
Nassor amewasili katika mji wa Subic, Philippines. Haikuwa katika dhamira yao kwenda huko. Dhamira yao ilikuwa kwenda katika kisiwa kinachoitwa Sanya kilichopo kusini mwa China. Lakini kutokana na maradhi ya mlipuko yaliyozuka China, wakaamua kuingia Philippines. Kila wanapowasili katika nchi za mapumziko hupata furaha ya aina yake ambayo inawapa mapumziko mazuri na nguvu nyingine ya kuendelea na safari yao. Hawa ni watu wa maendeleo na wenye uongozi wa kupigiwa mfano.
Welcome to Subic Bay. We've arrived in the sunshine, we've arrived in the daylight. It makes us all very happy. What's going to happen now, basically, we'll be here at 8 and immigration will be soon after that. And actually, but Kevin!
We go from
Hey!
To the folks back home.
Yeah, I said hello to Well done, July.
Well done, TC.
So happy to be here. So happy.
Right,
So many people. I don't even know half the
Na leo asubuhi tulikuwa na mkutano na kupewa taarifa rasmi kwamba boti mara hii hazitofika China kutokana na maradhi yanaendelea, na tutaondoka kwa kwenda visiwa vya Taiwan, alafu tutarejea hapa hapa. Baada hapa itatoka maamuzi, hatujui tutaendelea wapi. Na kwa bahati mbaya na masikitiko makubwa sana kwamba imeamuliwa kwamba hizi race haziwezi kuendelea kutokana na maradhi yaliyoripuka duniani, na zimeghairishwa kwa muda wa miezi 10, na boti zitaendelea kuwepo hapa, na baada ya hapo miezi 10 itaamuliwa vipi tena kama safari itaendelea kwa njia gani. The place 48 hours ago was full of love, full of people, a lot of jokes, everyone shouting, everyone talk about the plan, and here we are. Leo itakuwa ni siku ya mwisho kuwemo katika boti hii. Kwa hakika spend karibu miezi 6 au zaidi ya miezi 6 katika hii boti. Nimevuka mikondo zaidi mitatu mikubwa duniani. Nimetembea karibu kilomita 40,000. Hii boti imekuwa kama ni nyumbani, najisikia niko nyumbani kabisa. Naweza kufumba macho nikaitembea bado nika saa. Kwa kweli inasikitisha hili swala limemalizika katika mazingira ambayo sikuyatarajia, lakini upande mmoja ndio Mwenyezi Mungu ameshaandika, na sisi tunaamini kwamba kile kinachoandikwa Mwenyezi Mungu anachokuepusha nacho ndio kina kheri na wewe. Kwa hivyo sina la kufanya isipokuwa tu ni kwa Mwenyezi Mungu inshallah nipe afya, uzima na furaha, ili baada ya miezi 10 nije nimalize shughuli, kwa sababu bado mimi kiu yangu haijaisha. Ningependa sana sana kuchukua nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu wote kwa jumla, hasa watu wa media wa Zanzibar. Ni wengi na wote wanastahili shukrani, lakini nataka niwataje wachache. Kwanza kabisa ni Mohamed Bajubeir ambaye yuko mstari wa mbele siku zote, sio kwa kutuma tu hizi video, lakini pia kwa kunipa mawazo na fikra. Na pia ningependa kumshauri Faruk Karim wa ITV. Kwa hakika yeye hili swala pia anachukulia, amelipa uzito, ameliona uzuri wake. Asante sana. Oh.